Wale waliomsifu Mungu na wakapata kufunguliwa. Tunamuona Jehoshafati katika hiyo Second Chronicles, alimsifu Bwana katika jeshi lake, kulikuwa na vita na wao wakasifu Bwana na wakapata ushindi. Tunamuona Paulo na Sila gerezani, walipomwomba Bwana wakaimba na kusifu, minyororo iliachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema hata nasi hapa, si Paulo na Sila tu peke yake, kunayo mambo ambayo yametufunga, kunayo minyororo ambayo yametufunga, mambo ya maisha, mambo ya ukoo, mambo mbalimbali. Unapofika hapa, sifu Mungu kama haujasifu wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu, naona neno leo tumesonga viwango vingine, kwa sababu tulichukua neno na tunalifanyia kazi, na tuendelee kulifanyia kazi neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona key lesson, the battle is for God. Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 2:20, 15 na kuendelea. Kunayo mifano mingi na mambo mengi ambayo wapendwa katika Biblia walifanya kupitia kusifu na wakaweza kuona ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo basi tutaangalia worship. Worship, kusifu na kuabudu, ama worship, maabudu. Maabudu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama waumini ama tunapokutana mahali hapa, hicho ni kipengele kimoja cha kusifu na kuabudu. Lakini nimekuja kugundua kumbe kunayo mambo mengi katika kuworship God, katika kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia tu mbalimbali. Hata wewe unapojitoa, unapoleta sadaka na zaka zako, hiyo ni maabudu nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona wengi, ama hata unapokuja nyumbani mwa Bwana, unapofanya kazi ndogo ndogo ya usafi, kuweka vyombo salama, mambo tu tofauti katika nyumbani mwa Bwana, wewe unamwabudu Bwana kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipende sana malipo kwa kazi ndogo ndogo, maanake unapolipwa huwa umemalizia pale. Bwana Yesu asifiwe. Andikwe Yesu. Ai, sasa hapo chuchu pasta tena unasema nini? Nisifanye kazi nilipwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapofanya kazi ya Mungu nyumbani mwa Bwana, tarajia thawabu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa ni kulipwa, pia kunayo kamati itaona huyu tunastahili kumlipa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ukifanya kazi kidogo unasimama kwa ajili ya malipo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome neno la Bwana. Text yetu inatoka katika John 4:23 to 24. Yohana mlango wa 4:23 hapo, but tutabezi 24. Na topic ni worship. Na kabla sijaendelea, nafikiri kuna wageni. Mimi kwa majina yangu ni Pastor Karen, mmoja wa wachungaji mahali hapa, nikiwa chini ya baba yangu Overseer. Text John 4:23 to 24, topic ni worship. Ningeomba msomaji mzuri unisomee hiyo Yohana 4:23 24. Wageni wetu mlio nyumbani, jisikieni miguuni pa Yesu tukisonga mbele.
Niwekee simu kwa moto
Karibu msomaji.
hapo.
Nitasoma Yohana mlango wa 4 mstari wa 23 na ule wa 24. Biblia inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, Ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye amepasa kuabudu katika roho na kweli. Bwana abariki andiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Tunaona kwanza maabudu is the heartfelt acknowledgement involving God supreme worth. Bwana Yesu asifiwe. Maabudu ni kule kumtambua Mungu kutoka ndani ya moyo wako kuwa wewe, kuwa yeye ni mkuu, yaani hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mungu wetu aishie na kutawala. Na tunaona hapa ya kwamba Mungu ni roho, na wamwabuduo Bwana wanatakikana wamwabudu Bwana katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ukweli si kujionyesha kwa ubasia kuwa mimi ni mkweli, kwa sababu yeye ni roho. Anajua huyu mwanangu ananiabudu katika roho na katika kweli. Manake wanadamu tuna unafiki mwingi, naweza kukuchekea hivi, lakini ndani naongea kinyume na kile kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu wetu kwa kuwa ni roho, ananitarajia mimi ninapomwabudu nikamwabudu kutoka ndani ya moyo wangu katika roho na ukweli wote. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapotembea katika sifa na maabudu katika njia hiyo, utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ile ansa yako unayosema ni yako, utaiacha mahali hapa. Nataka nione tuko pamoja ama napiga kelele peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukamwabudu Mungu aliye roho katika roho na kweli, kwa sababu Mungu anaangalia ndani ya moyo, na sisi tunahitajika tumwabudu huyu Mungu katika ukweli wa kuwa hakuna Mungu kama wewe, hakuna muweza kama wewe. Lakini unasema ninamwabudu Mungu, lakini uko na miungu mingine ambayo umeitegemea. Anakuangalia ndani ya moyo, ananiangalia ndani ya moyo. Je, huyu mwanangu ananiabudu katika roho na ukweli, ama ananiabudu kwa midomo, lakini moyo uko mbali nami? Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapozingatia praise and worship jinsi inavyotakikana, bado tutasonga viwango. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bado pale tuko hatujafika, tutafika, kwa sababu unaposema hakuna Mungu kama wewe, unamaanisha hakuna Mungu kama wewe. Unaposema you are Jehovah Jireh, the God provider, wewe ni Jehova Jireh, Mungu unayepeana, una hakika na hilo unalolisema. Bwana asifiwe. Unaposema yeye ni Jehova Nisi, bendera ya ushindi wetu, anakupigania vita. Una hakika Mungu amenitoa mahali, amenifikisha mahali, na bado ananipeleka mahali, maana vita si vyangu, vita ni vyake yeye mwenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana alipwe hata yale unayoyapitia, jua si yako. Ruhusu Mungu muabudu katika roho na kweli, uone matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu.
Sisi na Mungu kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyesema imekwisha. Sisi tulipatikana kupitia kifo cha Yesu msalabani, alituunganisha na Mungu kupitia kifo. Na unapomwabudu unajiconnect na Mungu kupitia maabudu. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Bwana asifiwe. Neno ni letu sote, hata mimi na nibidi nizingatie haya ninayoyafundisha. Na unaona katika worship, unapozama katika worship, you connect yourself with the presence of God. Unajiconnect, unajiunganisha na Mungu. Unaweza jikuta unaomba basi nakwambia ombeni, nyosha mkono, utanyosha tu, na kama ni kupiga magoti, hizo ndio njia Mungu anapenda. Utajikuta unapiga. Nashukuru Mungu leo nimeona Mungu akifanya kazi we katika praise and worship. The presence of God inaweza kukufanya ushindwe kusimama, utajikuta umepiga magoti, unamiminika mbele za Bwana. You are Alpha and Omega, hakuna Mungu kama wewe. Nashuka chini uinuliwe. You are Jehovah Jireh, you are Jehovah Nisi, you are Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You acknowledge God for who he is. Yaani yeye ni nani? Supreme. Hakuna kama yeye, hakuna Mungu mwingine. Wengine tunaabudu mabwana zetu, wengine tunaabudu mabibi zetu, wengine tunaabudu watoto wetu, lakini Mungu anastahili maabudu yote. Sahau, angalia Mungu ikifika wakati wa maabudu, maana yeye ndio anaweza kubadilisha, anaweza kufanya pasi na mume, mke, mtoto kufanya. Manake hao ni wanadamu tu kama wewe na mimi, lakini Mungu anayestahili maabudu yote hufanya pale mwanadamu hawezi fanya, hufika pale mwanadamu hawezi fika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maabudu ni muhimu katika maisha yako, na si kanisani tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Pale nyumbani mwako, wengine tuna mativi, tuna maufa. Je, tunafidi nini katika hizi? Ama tunashinda bumbara bumbara bumbara? Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Unaweza weka hizo nyimbo za worship ama za praise ukajikuta umo ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji hiki kipengele cha praise and worship katika maisha yetu ili tumwabudu Bwana, na anatuhitaji tumwabudu katika roho. Maliza. Roho, tuko darasani, roho na kweli. Muulize jirani, je, ulikuwa unaabudu katika roho na kweli? Kuanzia sasa tumwabudu Bwana katika roho na kweli, tukisema you are Yahweh, tukisema you are Jehovah Jireh, you are Jehovah Nisi, El Shaddai. Ziko majina, ni Mungu mmoja, lakini jinsi anavyotenda ndio tumempa hizo majina. Jehova Nisi, bendera ya ushindi wangu. Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Jehova Jireh, Mungu mponyaji. Kuna majina mengine hata kuyatamka. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mkamilifu, you are righteous God. Unazo majina za kumtambua Mungu kwa njia hiyo. Tunapomwabudu tunamtambua yeye kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ingia tu hata katika maombi. Sasa hata si lazima uombe, mtambue kama ni nani. Wewe ni mzuri, wewe ni mkamilifu, wewe ni mfalme wa wafalme.
Na ule mzigo ulio nao unashuka, unapata kufunguliwa, unapata uponyaji. Juzi niliwaambia kuna mwingine, kuna msururu ulipiga, mwingine anaenda naomba hili, oh nyumba yangu, oh pesa, oh kampuni. Kuna aliyeenda kama kipofu, yeye alimwabudu tu Bwana, akamtambua yeye ni nani, uzuri wake, ukuu wake, na akapata kupona bila, yani alitambua, alimworship, yani alimwabudu tu na akapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kunazo aina nne za kuworship. Tunaona worship tukiangalia, it is a comprehensive way of life. Inayo zaidi ya kuomba, inayo zaidi ya kuimba na kucheza. Katika hizo mambo manne kuna submission. Ndugu yetu Eli anaposimama kwa ajili ya maabudu, huwa anasema, mimi huwa nasikiza sana. Mtu anaposimama na kuongea huwa nasikiza kile anachoongea. Umeingia nyumbani mwa Bwana, huenda una vyeo kutoka chini mpaka juu. Unapoingia kwa maabudu, sahau, connect yourself na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kunini, we nini, usiangalie cheo. Manager mzima anapiga mano. Piga magoti, mwabudu Bwana. Usiangalie nimevaa nguo ya white kama Nyanya Beti, siwezi piga magoti. Yule unayempigia magoti ni mkuu kuliko chengine chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajisubmit kwake kama vile Romans 12:1, nisomeeni Warumi 12:1. Msomaji please, haraka haraka tuende, muda hauko pamoja nasi. Mimi huwa sipendi kuchukua muda mrefu, lakini naomba hizi nimalize. Itoeni miili yenu kama dhabihu takatifu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiki kifungu huwa natembea nacho day by day. Maanake mwili ndio sababu ya kila kitu. Mwili ndio sababu ya kukukosesha mbingu. Mwili ndio sababu ya kila kitu. Kama wewe umeokoka na kukosa mbingu, utakosa mbingu kwa sababu ya mwili. Manake hayo yote yanatokana na mwili. Kusengenya ni mwili, kufanya nini ni mwili. Naye Warumi anatuambia itoeni miili yenu kama dhabihu takatifu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofanya mambo kama haya, tunapojitoa, ni wewe Mungu, na unamwambia ni wewe kweli katika roho na kweli, hakuna Mungu mwingine. Mimi husema ukininyang'anya Mungu umenimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Maanake nikiangalia left, right and center, kama si Mungu. Zaburi 124 nasema kama si Mungu, Israeli iseme sasa. Na mimi husema kama si Mungu, sijui kama ningekuwa katika hii madhabahu nikihubiri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Bwana asifiwe. Na wewe unapoingia nyumbani mwa Bwana ukimwabudu Bwana, angalia useme kama si wewe ulinitendea hili na lile, umenifikisha hapa, na najua Bwana unanipeleka mbali. Jitoe kikamilifu kwa Bwana. Unapojitoa Bwana katika roho na kweli. Point number one, submission. Mungu anisaidie, nahubiri chini ya wakubwa, neema itoshe. Service and ministry. Point number two. Context ya Biblia, service. Unahudumia Mungu, ndio nimesema maabudu, si kuimba peke yake. Unapomtumikia Mungu, utumikie Mungu na watu wengine, wanadamu wengine. Hivi sasa ni kama tu chombo mimi, lakini mimi nami niko na nyinyi. Yale ninayopitisha yananihusu. Nikamtumikie Bwana mimi pamoja na kuhudumia na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Bwana asifiwe. Wengine hao wanaweza kuwa mayatima, wengine hao wanaweza kuwa watu wenye mahitaji, wengine hao wanaweza kuwa wajane. Pale kazini, hata kama ni mwalimu, unahudumia wengine, uko kwa huduma, you are in a service. Pale ninafanya kazi, juzi nilipata mshirika pale kwangu kwa biashara, mimi hutwanga injili tu, nikikupata nasukuma neno. Bwana Yesu asifiwe. Kahubiria mwingine akasema, mama niombee, nataka kuokoka. Nikamwombea, akaniahidi leo atakuwa, lakini ni jirani, bado nitafuatana naye polepole. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipanda mbegu, Roho Mtakatifu afuatilie, nami nitakuwa nafuatilia kichini chini. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Kwa hivyo tunatakikana kuhudumia Mungu pia na watu wengine. Hiyo pointi hiyo hiyo. Unapokuja kanisani, unapokuja na tunaambiwa tumtumikie Mungu pamoja sisi wenyewe pamoja na vitu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa pastor anaongea kitu ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapohitaji kitu, labda kuna upungufu nyumbani mwa Bwana, unapoleta ile kitu, wewe unamworship Bwana kwa ile kitu yenye Mungu amekubariki nayo, na nyumbani kwake kuna upungufu. Sisemi hivyo kwa sababu kuna vile vilikuwa, no, tunajifunza kumtumikia Mungu pamoja na mali zetu, pamoja na vitu zetu. Hiyo ni njia ya kuabudu. Unamwabudu Bwana na moyo wako na vitu zako na mali zako na jamii yako na kila kitu chako. Mwabudu Bwana, na anasema katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Bwana asifiwe. Na tukasema unapofanya, tunaye mama hapa anasema Mungu ambariki, amuonekanie kwa kazi anayofanya nyumbani mwa Bwana. Sitakwambia ni nani, kwa sababu utataka kujua hata upeleke fitina, lakini yeye huwa anahakikisha, je, nyumba ya Bwana iko salama, ni safi, vitambara viko salama, mahali mtumishi wa Mungu ama watumishi wa Mungu wataketi na kuhudumiwa, upande wa kukula pako sawa. Hiyo nakwambia mama, Mungu akubariki, na huko ni kuworship Mungu kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Namtumikia Bwana, unamwabudu Bwana kwa njia hiyo. Number 3, obedience. Hiyo ni aina ya kumwabudu Bwana. It's a sacrifice. Obedience ni jambo rahisi na ni jambo gumu sana. Nasema wale waliko katika utengo wa kutumikia serikali kwa njia ya aidha askari, vitu kama hizo, askari, jeshi, sijui KDF, vitu kama hizo. The word obedience.
Jiko limewashwa, kuna nini, wanazima, wanafanya nini, lakini the obedience, unatii, yani kutii, unatii mamlaka, unatii. Je, kama mambo ya dunia hii askari anaweza tii kiasi hicho, nasi Mungu wetu anatuhitaji tukaweze kutii katika hali ya upeo namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapotii nyumbani mwa Bwana, aidha kwa matoleo ama kwa njia yoyote ile yenye Bwana anakutarajia kwayo, anapotaka tutii, unapotii, you are worshiping God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alikwe. Bwana asifiwe. Hata kwa fungu zetu za kumi, sasa hapo, hata kwa kutoa sadaka katika roho, katika roho. Sihubiri hapo kwa kuwa mimi ni mchungaji labda nimepungukiwa, no. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu hata kabla hiyo fungu la kumi na sadaka, he can survive. Na naona hata hawa wachungaji tulioko hapa, kila mmoja ako mbioni akifanya kazi, lakini jua ya kwamba is a type of worship, na kifungu kinasema katika roho na kweli. Je, Pastor Karen, ninamwabudu Bwana kwa utiifu katika sehemu hiyo? Hiyo ni swali kila mtu ajiulize. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sifanyi, ni kioo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kioo. Obedience. Nataka kumwabudu Bwana, sile kucheza na nini. Ninamwabudu katika roho na kweli. Ama napata milioni 1 natoa 2,000. Bwana asifiwe. Aliko Yesu. Ni upanga chwa chwa chwa. Na ndio hiyo ambayo huwa tunaifanya kila Jumapili, public congregation praise. Tunakusanyika pamoja, tunamwabudu Bwana, tunamwimbia Bwana, tunamsifu Bwana, tunarukaruka, magonjwa na maradhi yanatutoka. Point number 4, ndio nimesema kuimba na kuabudu ni one katika hivyo vipengele, lakini tumeona kuna zingine zinatuhitaji tumwabudu Bwana katika hizo. Bwana Yesu asifiwe. Na kunazo elements ambapo nimefika mwisho katika hizo elements za worship. Number 1, teaching and preaching. Katika First Corinthians, somewe Luka tafadhali, ama Mam Juliet, ama tumezama.
17. Nitasoma. Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa.
Bwana Yesu. Type of worship ni element mojawapo ya kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Manake katika hapo tafundisha kama vile nafundisha jinsi ya praise and worship. Hiyo ni njia moja yapo. Element number 2, singing. Ephesians 5:19. Soma Luka kidogo.
Na
19 20, 5:19.
Waefeso 5:19. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo za ya Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, Katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Enda mpaka 21 tu.
Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. 21.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko Yesu. Jumapili tunaimba na kumwabudu Bwana, tunafundishana neno katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia kuna kipengele chengine prayer, maombi. Matendo 12:5. Hiyo pia isome nikienda kumaliza.
12:5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natuletea pia katika mambo ya kuabudu, katika mambo ya kumsifu Bwana. Unaweza kuongeza katika kitabu cha First Corinthians, wa Korintho wa kwanza 16:1-2. Nasema taking collection, kama vile kutoa nyumbani mwa Bwana. Kuna mambo fulani fulani ambayo tunahitajika kufanya nyumbani mwa Bwana. Na kipengele cha mwisho cha tano, Lord's Table, katika Matendo 20. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kumwabudu Bwana kunayo mambo mengi yanatuhitaji kufanya. Mojawapo ni hayo nimewaambia, moja, kama ulikuwa unachukua points, moja hadi lingine, submission, public congregation, vitu kama hizo na hizi elements Mungu anatutarajia mbali na kuimba, mbali na kucheza, tunatakikana kumwabudu Bwana katika kutoa, katika kuja hata kwa ibada. Una sacrifice, unajisacrifice, unaacha kama ni biashara, unafunga biashara yako, unakimbia nyumbani mwa Bwana. Labda ni ibada ya wamama, ni ibada ya wazee, una sacrifice kwa ajili ya Bwana. It's a time of worship. Bwana Yesu asifiwe. Nisiende kwa mambo mengi niwachoshe, nasema Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Ni topic kubwa, lakini tunafanya kushika points kwa point ili ujielewe. Kuabudu Bwana si kuimba na kucheza, ni muhimu, lakini kunavyo vipengele vinatuhitaji, na Mwenyezi Mungu atubariki.